Mwalimu,
Kama kawaida mzee baba.
upo kama kawaida.
Kama kawaida mzee baba, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Niliwaambia yule mzungu hana tofauti na Vasco da Gama au Basom Diaz. Wale ni mpelele, sio mchezaji. Mchezaji wa kweli hawezi kuwa yule. Kaitoa mpira yake kifuani kaeka kwenye meno. Mpira yake mguuni kaeka kwenye ugoko. Sio mchezaji. Na niwaambie mashabiki wangu, njooni, njooni. Simba hatoki. Simba yule hana tofauti na Bundi tu. Bundi ukimnyonyoa maana yake mdogo kama Priton. Simba leo tumemnyonyoa. Na tumesema Simba nitampiga miaka 10 mpaka Mo aondoke madarakani. Haiwezekani sikafungwa na timu ya kifamilia. Yaani familia imejikusanya, wameanzisha timu, afu ndo nifungwe na Simba mimi. Timu ya kikundi, timu ya viti maalum, wanaenda CAF kwa viti maalum, sio uwezo. Umeelewa? Timu ambayo ipo katika kundi maalum, ukitoa wajane, ukitoa wazee, ukitoa watoto mtaani, anafuata Simba. Siwezi kufungwa na watoto wale. Never.
Maneno yako kweli kama mkubwa.
Unajua siku zote mtu akishinda lazima ataongea maneno mengi. Unajua ushafahamu na furaha na lazima furahi mwalimu ana shangwe. Kwa hiyo lolote azungumza lazima aseme. Na maana sisi bwana, kipindi cha kwanza Simba tumekuja vizuri. Kipindi cha pili Yanga wakabadilika. Baada ya kutoka Chama wakatumia nafasi kina Faisal kina Ucho katikati kuna nafasi wakatufunga. Ndio soka. Soka siku zote ukifanya mistake mwenzako akakitumia lazima ufungwe. Kwa
Ni mistake sasa ya mzunguko tena wa pili. Mzunguko uliomalizika mlifungwa na mzunguko huu pia mnafungwa. Nini shida hasa unaiona katika klabu ya soka ya Simba?
Ndio maana wanishe nimekwambiaje, tumeanza vizuri. Raundi ya kwanza utufunge kwenye ngao, ile utufunga. Lengo sisi tumekuja kushinda. Nadhani mwenyewe umeona. Kipindi cha kwanza tukawini tukapata goli. Kipindi cha pili Yanga akabadilika. Kubadilika zile nafasi mbili Mayele akazitumia, akapekea Jangwani.
Mwamba amekiri kabisa uwezo.
Of course amekiri uwezo. Na refa angekuwa fair kabisa, tumuogope Mungu. Inonga red card, ile Moso ni penalty, tungempiga hata goli 5. Tumwambia hawa kosa moja wanalifanya kila mwaka. Mimi nawaambia, tena sio kwa bahati mbaya. Hao wanakosea kuna usajili. Wachezaji ambao wanatafuta ni wa mtaani, Mbagala, Kariakoo. Leta wachezaji kutoka Hispaniola mzee baba. Leta wachezaji kutoka Uingereza. Leta wachezaji kutoka wakubwa. Unatafuta wachezaji wa mtaani, unaleta hapa, unafungwa, unalalamika. Mashabiki wa Simba nakwambia hivi, Dikropa, sijui Panado, serikali itapata hasara. Zitaisha. Kila siku watu wana meza. Hao wachezaji ni wa kawaida mno ambao wamesajili msimu huu. Wamefanya makosa, wamemwacha Kagere. Wamefanya makosa, wamemwacha Mugalu, wamemleta mzungu. Yule mtoto wa mjomba sio mchezaji bwana. Mimi nakwambia kweli.
Unasema?
Mtoto wa mjomba sio mchezaji. Mchezaji hawezi kuwa yule. Mpira wa kwanza ameletwa hapo kifuani kaka kuna meno. Wa pili kuna hapa kuna ugoko. Huyo ni mchezaji kweli? Tuwe serious. Kwa nyinyi mashabiki wa Simba. Na nyinyi mashabiki wa Simba, mkuwa serious. Kesho nenda klabuni kwenu. Kapige maneno. Kaambia viongozi acheni utoto. Huu utoto mnaofanya mtaumia zaidi ya miaka 5. Sisi tulimia miaka 4, nyie miaka 5 mtaumia kwa sababu mnafanya makosa katika usajili.
Kaka anazungumza.
Acheni hayo usajili mnapofanya kitoto mzee baba.
Unajua mtu yote ambaye anasajiliwa Simba na maana sio mbaya, na maana benchi la ufundi viongozi wameona ni mtu mzuri. Mzungu kacheza mechi mbili tu, ile ya dabi na ya leo. Yule lazima apewe muda. Akipewa muda na imani kuna vitu atavifanya.
Unasema eti wapewe muda.
So muda nakwambia hivi, mpira sio kama mapenzi. Uko chumbani unafanya unasema unajisifia ni mzuri, unajua kitendo, si ndio? Mpira ni mchezo wa zalani. Ukimpa mpira mchezaji unajua ni mchezaji, huyu ni galasa. Mzungu ni galasa, yule ni mwendesha baiskeli. Kaletwa hapa Bongo ya mpira. Katika kosa ambalo anafanya katika nchi hii, kuweta wachezaji ambao chini ya kiwango, na ile kosa inadondoka katika hujumu uchumi. Kwa Simba maana yake anafanya makosa hujumu uchumi na serikali anaona. Mimi nawaambia hivi, Simba msimu huu amchukui kombe lolote. Mapinduzi hawatachukua msimu huu. Makamu wa rais unajua anatoka wapi?
Hapo hapo hapo.
Arafati. Makamu wa rais anatoka wapi Arafati? Zanzibar. Ameniambia hivi, kaniambia msimu huu Zanzibar kombe la Mapinduzi tutachukua mapema. Atupeleke kocha pili.
Sasa kombe hilo hilo la Mapinduzi huwa linakuwaga na mkosi. Huwaga anayechukua ndio anaenda kuchukua, anayekosaga ligi. Ukienda kuchukua vipi ligi
Unashinda kunielewa. So anayechukua na kosaga ligi. Kule mara nyingi sana ukienda kuwa unapeka vikosi vya pili Yanga, sawa? Sisi tubaki kikosi cha pili msimu uliopita, umeelewa? Tungepeka full mziki Simba tungemdunda mapema, au apeka full mziki akina Sakho akina Nendo akachukua ile kombe. Kwa sababu ligi kuu unajua washakosa, umeelewa? Ligi kuu na nani mchezaji gani ambao kuwavusha? Una Kibu Denis mechi 100 na goli 8, una Fiston Kaya mechi 19 goli 16. Fiston Kaya amecheza mechi 4 katika mechi ya kirafiki kapiga goli 6. Fika cha mechi 4 kapiga goli 1. Huyu ni mchezaji au galasa? Tuwe serious, unajua hawa mashabiki wa Simba wanataka waambie viongozi wetu. Sisi tuwaambie mashabiki wa Yanga, tuambie viongozi wetu. Tunataka wachezaji ambao ni wakubwa. Ndio maana tumemleta Aziz Ki, tumeshindana na Pyramid, Man City, Tottenham. Tukamwambia sisi tunamtaka Aziz Ki, tukamleta.
Kwa performance unamuona nayo Aziz Ki, kuna chochote ambayo msimu huu mnaweza kwenda kukitetea?
Kamuuliza Shabalala.
Kamuuliza Shabalala alichofanywa.
Ah, kaka.
Maji kaitamma, katembea na miguu minne. Fanya masela mzee. Kamuuliza Inonga. Shabalala kapigwa tobo hivi. Akaambia huyu ndo Aziz Ki mzee baba. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Left foot yule ndo Messi mweusi. Kaambiwa huyu ndo MVP huyo kama ndoka Ivory Coast. Simba wana nani beki gani Otala? Beki mzito mzee baba. Beki atakuwa yule. Ameona. Malele amesema kazi ameshamaliza kesi yake na Inonga. Goli mbili kwake.
Msimu huu vipi, mnatarajia chochote?
Unajua kwanza kwa kufungwa sio kama ndo mbeleni tutafanya vibaya, hamna. Simba timu nzuri, usajili wetu ni sio mbaya, ni mzuri. Ndio maana mimi kauli yangu nakwambia, narudia tena. Mistake tumetumia, wametumia Yanga, wametufunga, wametuwini. Ligi inaanza. Acha mvua inyeshe tuone nani mbele safari.
Ndio imenyesha sasa.
Ndio ngujua sasa ndio iishi vizuri sasa. Ligi inaanza. Itajulikana. Tu mechi moja kutuwini, wacha ongea kina mwalimu. Wana haki ya kuongea kaka mkubwa.
Hapo sikia, mimi nachompenda huyu jamaa. Kwa jambo la kwanza, huyu ni mshabiki wa Simba. Pamoja na maumivu yote anazungumza, lakini bado afade anaendelea kutetea Simba yake. Lakini tumshauri ana kitambaa hiki. Tunapoenda mwananchi mlinde huyu jamaa, asije akajinyonga. Si umeelewa? Hii kitambaa maana yake ni hatari kwake. Mshabiki wote wa Yanga, hakikisha kama mwanamke wako mwana Simba au ndugu yako mwana Simba, hakikisha kama nyumbani kwake analala kuna kamba, vyovyote vya viatu au cha nini, hakikisha kuna mashuka yaondoe, anaweza akajinyonga. Simba ni mbovu ya msimu huu kuliko msimu uliopita.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Oya njoo tu sasa.
Afanye. Nadhani nini ambacho kimewatofautisha kutoka mchezo wa Simba Day na huu wa Ngao?
Ile ushasema Simba Day babu. Ushasema Simba Day ile. Ile ni Simba Day. Ile ni tamasha. Hii ni hii nganjo nganjo, kombe liko uwanjani mjomba. Ni tofauti. Ni tofauti mjomba.
Kwa namna ambavyo umemwona striker wenu mzungu ambaye alikuwa anatajwa sana, unamzungumziaje?
Usinitajie bwana huyo mzungu mimi. Usinitajie mzungu mimi bwana. Usinitajie mzungu. Sisi tunataka wamtoe leo wamlete Manzoki. Tunamtaka Manzoki sisi. Hatumtaki mzungu.
Leo ni mara ya pili amecheza, lakini amecheza kwenye Simba Day na leo.
Babu, umepewa na kuna nafasi imetokea pale, basi onesha kama kweli wewe mtu umetoka Ulaya. Uoneshi kabisa rafiki yangu. Manzoki pale kashatunyanyua. Mimi naomba tu huyu mzungu wamrudishe. Wamrudishe alipotoka. Wavunje mkataba tu kwa Manzoki, kwani kitu gani?
Sasa baada ya hapa sasa unaiona wapi timu yako? Maana msimu tayari ndio umeshaanza hivi.
Kwa Simba hii itakuwa kama mwaka jana tu. Ndio yale yale tu mwaka jana yale tunafurahishwa tu na msemaji wetu Ahmed Ally. Tunafurahia, njoeni njoeni, tunakuja ndo namna vile aibu tu kila siku mtu mwenyewe. Alafu kinachonyuma mimi kila siku ni tufunge Mayele tu. Yeye finali atufunga yeye, ndio hicho kinachonyuma mimi.
Kwa hiyo Mayele sio mchezaji wa Yanga.
Wanasema.
Oh, zimekata on time. Weka simu, wacha simu. Wacha simu wanangu, wacha simu. Wacha simu, unganisha simu.